Basi karibu sana katika sehemu yetu ya tatu, na baada ya kuangalia majina ya Mungu kama sehemu yetu ya kwanza ya au hatua yetu ya kwanza katika kumjua sana Mungu. Hebu basi leo tuangalie huyu Mungu yukoje. Kwa kama nilivyosema, miungu iko mingi na sio mimi tu nasema, hata neno la Mungu linatuambia miungu iko mingi. Na toka enzi na enzi watu wanaabudu miungu na bado watu wengi wanaabudu miungu. Kwa hiyo tunaweza kuwa mimi na wewe tunaongea wote, mimi nampenda Mungu na wewe unasema unampenda Mungu, kumbe Mungu tofauti. Hebu tumuongelee huyu Mungu wetu, Mungu ambaye ana majina yale tuliongelea wiki iliyopita, Adonai, El Shaddai, Jehova, Yahweh, Yahweh Rafa, Mungu pamoja nasi, Emmanuel. Huyu Mungu yukoje? Na kama kawaida tunaanza na kutumia kuangalia ule mstari ambao tunausimamia ya kwamba Bwana Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo mimi na wewe tuna njaa, tuna kiu ya kutaka kumjua huyu Mungu. Sasa Mungu yukoje? Nakwambia Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa nini ni muhimu kujua Mungu ni roho? Kwa sababu wapo watu wanamwabudu Mungu mti, jua, mwezi, wapo wanaabudu ng'ombe.